Yes, baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutamatisha safari yake Sadio Kanoute Putin. Mwamba Sadio Kanoute Putin naye amechagua kuwa jeshi la kijani na njano. Amejiunga na JS Kabylie, timu ambayo inanolewa na kocha Abdelhak Benchikha, kocha wa zamani wa Simba Sports Club ambaye aliondoka na kuiacha Simba ikiendelea na safari yake katika mashindano mbalimbali ikiwemo ya ligi kuu ya Tanzania Bara NBC, lakini pia kombe la Muungano kule visiwani Zanzibar. Sadio Kanoute ameondoka nchini Tanzania tayari na ameshajiunga na klabu yake mpya JS Kabylie akisaini mkataba wa miaka miwili, likiwa ni pendekezo la kocha Abdelhak Benchikha ambaye amefanya kazi na Sadio Kanoute katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na msimu huu baada ya Simba kusajili wachezaji wengi viungo washambuliaji, viungo wakabaji akiwemo Augustine Okejepha, wameona ni wakati sahihi wa kuachana na Sadio Kanoute kwa maana amekuwa na maingizo mapya akiwemo nyota Yusuf Kagoma, raia wa Tanzania. Wote hao wanacheza nafasi moja ambayo alikuwa anaicheza Sadio Kanoute. Baada ya Simba kuachana na Sadio Kanoute, kocha Abdelhak Benchikha akawa ametoa mapendekezo ya kumsajili mchezaji huyo, na JS Kabylie Waarabu hao hawakusita kumfuata Sadio Kanoute na kumpa mkataba wa miaka miwili ili aweze kuwatumikia mpaka pale watakapotamatisha tena mkataba wake Sadio Kanoute. Kama watamuongezea basi itakuwa ni performance ambayo ameonyesha Putin. Putin amekuwa na msimu bora tangu ajiunge na Simba Sports Club, lakini haukuwa msimu ambao Simba Sports Club imefanikiwa kuvuna makombe, lakini amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa vipenzi ama kipenzi cha mashabiki wa Simba Sports Club katika kipindi cha hapo nyuma, kwa sababu ya kile ambacho alikuwa kikifanya. Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatoa msaada mkubwa kwenye kikosi cha Simba. Wao walimuita Putin kwa maana Putin ni mtu mbaya na roho mbaya, mtu ambaye ni mgumu, hachekicheki ovyo ovyo uwanjani. Lakini kwa sasa ni wakati wa kuitumikia JS Kabylie ya nchini Algeria, ambayo ni timu ya nyumbani ya kocha Abdelhak Benchikha, na usajili huo ni pendekezo la mwalimu huyo ambaye amejiunga na JS Kabylie baada tu ya kuondoka Simba Sports Club akisingizia matatizo ya kifamilia na kurejea nchini kwao, na sasa amepata timu mpya na ameondoka na mchezaji kutoka Simba Sports Club. Lakini bado pengo la Sadio Kanoute ndani ya Simba Sports Club tayari lilishazibwa na Augustine Okejepha kutoka pale Nigeria, lakini pia yupo mwamba Yusuf Kagoma kutoka Singida, nyota ambaye ana uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi. Je, unadhani Simba Sports Club kumkosa Sadio Kanoute Putin kwenye kikosi chao kuna athari yoyote wanakwenda kupata au kuna positive yoyote wanakwenda kuipata? Lakini yote kwa yote, yote hayo yanategemea na mwalimu mpya ndani ya Simba Sports Club na maandalizi ya msimu mpya wa 2024-2025 utakavyokuwa na aina ya wachezaji ambao watakuwa wakitumika kwenye nafasi hizo kwa ajili ya kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Lakini ndoto ya Sadio Kanoute kusalia ndani ya Simba Sports Club imetamatika na ametambulishwa rasmi JS Kabylie kama mchezaji wao mpya kwa msimu mwingine wa 2024-2025.